Kaunti ya Samburu ambapo wakazi wa eneo la Maralal kaunti ya Samburu walifanya maandamano ya amani kupinga jinsi gavana wao Lati Lelelit alivyotendewa na maseneta hapo jana katika bunge la Seneti. Wakazi hao waliibua wasiwasi kuhusu jinsi bunge la Seneti linafanya kazi, wakisema kuwa hadhi ya mbunge huyo imeshushwa, huku wakieleza kutoridhishwa kwao na jinsi gavana wao alivyofumaniwa na kuhangaishwa. Wamebaini kuwa gavana huyo amechaguliwa na wakazi wa Samburu kuwawakilisha, hivyo anapaswa kupewa heshima anayostahili.
Jana tulidhalilishwa na ile aibu gavana wetu Lelelit aliona pale kwa Senate, na tunaheshimu Senate wakiwa ndio parliament yetu yenye ina oversee the county, lakini the moment the Senate wakina Sifuna wanakosa aibu kuja kushika gavana yetu. Wakati Sakaja alikuja, yeye hakuwa frontline, lakini wakati Lelelit amekuja hapa ndiye anataka kumwaibisha.
Senate imeanza kukosa heshima na kinapokosa heshima kumaanisha Kenya inakosa heshima. Ninaomba ya kwamba yule aliyefanya kukataza Lelelit aingie. Lelelit ni mtu kiongozi anayefaa, anafaa na heshima zake.
Kwa nini gavana yetu kama ni mwizi, kwa nini wa makaunti zingine si waizi? Yeye anakaaje? Hatutaki, tunataka shukulia ile sheria. Aseme pesa gani imeibiwa, ndio tunataka kujua.
Ni nini anadhalalishwa jana? Yeye anadhalalishwa kama mtu, sio kama Mkenya. Gavana Lati Lelelit ni gavana wa Samburu County na ni gavana ameelektiwa na Samburu County, a big county.